Mungu yuko anatenda maajabu. Mungu yuko, Mungu yuko, Mungu yuko.
God au sio? Kama si kweli ni kweli na kama si sasa, ni sasa hivi, even now, those who are close to God can have the peace of God that surpasses all understanding. We can get inner peace by carrying our spiritual being. If you need it, we need others in the world. It is evident that the man was Your right hand, O Lord, shattered the enemy in the greatness of your majesty. You threw down those who opposed you. Nimeka full bucket. I, the light of God's words, who helped me to form sense of mind, do not conform any longer to the pattern of this world. I test and know what God's will is. He is good, pleasing, and perfect will. Why are you calling?
Kubwa. Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema
kubwa. Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema
kubwa. Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Kulinda Yesu ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Majaribu ni mengi, tashindwa. Nishike mkono Bwana Masia,
Nishike mkono Bwana Masia,
Baba ya hii kijana.
Sorry, sorry, sorry.
Popote alienda alitenda mema.
Babake.
Popote alienda Yesu alitenda mema.
Popote alienda alitenda mema.
Hata Voi atakuja Bwana ili atende mema.
Popote alienda alitenda mema.
Popote alienda
Mwangi, tufanye interview.
Yote yamekwisha.
Hii make sure unaenda kuwa wakati wako usiwe idle, na make sure umefanya kazi ili ujigeuze mwenye kijiji pahali huko, na uwe example.
Pale Kalvari ushindi tulipata. Yamekwisha pale Kalvari yote
Ukirudi hapa unarudi kuwahubiria wenzako. Si ni kweli?
pale Kalvari Yesu
Mzee, tumemkabidhi kwako, ni kijana mzuri, amefanyia kazi kwa wakati ambao alikuwa hapa, amegeuka, ni kijana mzuri. Mungu akubariki.
Semeni Bwana.
Thank you so much. Yes.
Mikono
Amemaliza miaka 13 akiwa jela.
Mikono juu, semeni Bwana.
Yes. Amemaliza 17 years akiwa ndani ya magereza, akiwa mtulivu, ametoka akiwa na title ya trustee, ni mzee mzuri. Tunamwombea Mwenyezi Mungu akirudi hapa hawe amerudi akiwa anaweza kuja kuhubiria hawa, uwe kielelezo popote pahali utakuwa. Mimi kama ofisa in charge wa hapa nimekuombea, hii ni matunda kwa sababu alikuwa anafanya industry, aende aanze nayo kazi. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana ukiwa unaenda nyumbani. Mnaweza wahoji kidogo?
Tutawahoji. So wafunge gate, eh?
Funga gate sasa.
Sasa funga gate, eh? Ni kama wame
Haya, geti fungwe wakiomba.
funga gate sasa.
Bwana nalibariki jina lako.
Geti fungwe ndio wanataka capture hapo. Lakini nyinyi endeleeni tu, endeleeni tu.
Nalibariki jina lako Bwana wa mabwana.
Nalitukuza jina lako Bwana wa mabwana. Tenda miujiza Bwana tukuone, miujiza yako Bwana inatutia moyo.
Tuwahoji hapa hapa. Tuwahoji hapa hapa.
Tenda miujiza Bwana tukuone, miujiza yako Bwana inatutia moyo.
Leta hizo zingine.
Tenda miujiza Bwana tukuone, miujiza yako Bwana inatutia moyo.
Make sure umefanya namna hii. Usiende. Sasa tumemwonyesha aende aanze.
Yatosha kwa Bwana.
Huyo ni sign writer.
Yatosha maisha yatosha.
Unaona ni vitu.
Yatosha maisha yatosha kwa Bwana.
Sasa uende ugeuke na usaidie huyu mzee. Sasa
Tuwahoji hapa hapa. Tuwahoji hapa hapa.
Tenda miujiza Bwana tukuone, miujiza yako Bwana inatutia moyo.
leta hizo zingine.
Tenda miujiza Bwana tukuone, miujiza yako Bwana inatutia moyo.
Make sure umefanya namna hii. Usiende. Sasa tumemwonyesha aende aanze.
Yatosha kwa Bwana.
Huyo ni sign writer.
Yatosha maisha yatosha.
Unaona ni vitu.
Yatosha maisha yatosha kwa Bwana.
Sasa uende ugeuke na usaidie huyu mzee. Sasa hakuna nyimbo ya kwaheri.
Waambie wasitusahau, waambie wasitusahau, waambie wasitusahau, japo makosa ni yetu, waambie wasitusahau, waambie wasitusahau, waambie wasitusahau, waambie wasitusahau, japo makosa ni yetu, waambie wasitusahau. Mkienda kule.
Majina alafu tueleze historia ndogo tu, umekaa miaka mingapi hapa, unasikiaje sasa kwamba umetoka kwa hiyo gate?
Kwa majina yangu,
Ngoja kidogo, anze, anza na majina.
Na pole pole tu.
Toa, waweza toa hii ukaweka chini.
Teremsha mask kidogo.
Sawa, endelea.
Kwa majina yangu naitwa Gibran Nyange Darius. Nilifungwa miaka 15 na saa hii nimefikia hadi ya mwisho, nimemaliza kifungo yangu na ninashukuru sana Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nadhani kama sitafikisha hapo, lakini nashukuru nimefikisha hapo, na hata hivi saa hii naenda nyumbani.
Ulifungwa ukiwa na miaka mingapi na sasa hivi uko na kama miaka mingapi?
Nilifungwa nikiwa na miaka 19.
Na safari yako hapa ndani ilikuwa namna gani?
Safari yangu ya hapa ndani nimepata changamoto nyingi na zimenifaidisha hizo changamoto zenyewe, nikiwa na walimu wangu hawa wamekaa na mimi chini wakanieleza hivi na hivi, na nikaingiana kwa masomo na mpaka dakika hii nikaingia painting, nikapiga hata ile industry, na sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata grade zote, na hata hivi sasa hivi niko nazo na zitaenda kunisaidia, na nimepata paka tools na zitaenda kunisaidia raia.
Na jamii kule nje ambapo unaenda, una wito gani kwao?
Kwa wito huko jamii, mimi naomba wanipokelee Nikiwa nimekubaliana na ile mambo ilikuwa imefanyika, nimekubaliana nao na pia wao wanipokee vizuri, na nitaendelea na kazi na vitendo kama hivyo havitafanyika tena.
Kwa sasa una matarajio gani? Unaenda kwa society, umetoka, umekuwa nje yao hii miaka yote. Sasa ukienda huko una matarajio gani?
Matarajio yangu yale naenda kufanya ni kazi nimejifunza hapa, nina ujuzi mwingi. Hii kazi ndo naenda kufanya hii ya painting, na pia niko na certificate ya kinyozi, pia naweza nikaandaa pia ya kinyozi. Hiyo tu ndo naenda kufanya na hiyo kazi, na tena niungane na wenzangu, nikipata kama kanyumba niendelee, kama nitapata mfadhili kidogo niongezewe, na hata wale wafungwa wenzangu pia huko huko ndani, hata wakimaliza pia na wenyewe pia nitawachukua tuje tuendelee na kazi.
Sasa hivi tumetoka, sasa hivi tumetoka.
Haya, endelea mzee, endelea.
Kwa majina naitwa Williston Hamisi Chilango. Kwa majina yangu naitwa Williston Hamisi Chilango. Kwa kabila mimi ni Mchonyi na mzaliwa wa Coast. Nilifungwa miaka 20 na nimeserve miaka 17. Nilishikwa 04 mpaka sasa ni miaka 17 ambayo nimetoboa nayo. Na nashukuru nimekaa fresh na maafisa wangu na wamenizingatia. Nilikuja sijui chochote, lakini sasa niko na grade 1 tatu, carpentry joinery wa grade 1, upholstery grade 1 na method grade 2. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu aliniajalia na hayo maneno, kwa sababu kama si hayo, kama Mwenyezi Mungu ndio aliamua kwamba mimi nijipate ujuzi hapa, ndio hiyo ndio nilipata. Kwa hivyo nashukuru maafisa kwa ule msaada ambao mmenisaidia nao, na naomba wenzangu ambao walifungwa miaka mingi kama mimi wazingatie mambo ya ujuzi, nao pia wapate tools kama hizi ambazo hii inaitwa fimbo ambayo inaweza kusaidia pale popote. Kwa hivyo nawaombea nao pia wazingatie kazi, wapate ujuzi kama nilionao mimi, tukitoka kule raia tuje tujumuike pamoja, tujenge taifa. Na ukiwa pengine mimi naye pia naomba Mungu niajalie niende kafungue workshop yangu, niwe naweza kuja kutembelea magerezani mpya, kuchukua watu ambao wametoboa wawili mmoja, kuwaingiza pale pale, tujenge taifa na kusaidiana kimaisha.
Uko na uoga wowote ukiingia kwa society kule Chonyi?
Mimi kwa mimi sahi sina uoga wote, kwa sababu sijaharibu mtaani na sijaharibu kwa familia. Na naonyesha kwamba hata mimi mkubwa alituma ofisa wake huko, wakaenda paka huko, wakaenda wakaconfirm kwamba ninangojwa. Hata saa hii walikuwa wanapiga masimu hapa wananiuliza namna gani, kwani mnahuji saa hii, mbona tujui kwamba mmetoka mmeenda wapi? Kwa sababu bado niko na taratibu za jela hapa mpaka zimalizike ndio tutatoka. Kwa hivyo huko nangojewa, na ushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa ripoti zao walizoniletea za kuwa wananingoja, na pia nashukuru, naomba Mungu aende kanipokee salama vizuri na niishi nao na fresh kabla matatizo yote, na mimi na uhakika kwamba nimerekebika kati ya yale makosa niliyotenda, sitarejelea tena. Mungu nibariki.
Asante.
Yes. Changamoto za binadamu haziwezi acha, na mahali unaambiwa vile nilivyofundishwa, Waswahili walisema ukienda mahali, ukienda na wenyeji kule kile kitu ambacho wanakula ni kule hicho, kwa sababu usiende kuweka mizizi ya kusema mimi hata siwezi kula kitu fulani kwa sababu mimi hiyo kwetu hatukuli. Hapana. Kwa hivyo yale maisha ambayo nitakubaliana nayo, ambayo nitakutana nayo pale, nitakubaliana nayo, na nina uhakika kati ya vile ambavyo nimechimbua msingi na officer in charge nipatia tools, na uhakika hata mpya atazingatia niwe mfano bora kwake, hata iwe pengine nimeendeleza, akiulizia ambaye huyo mtoto amekujenga jina, na mimi pia nina uhakika kwamba hiyo kitu sitambwaga.
Langu la mwisho, eh?
Yes sir.
Uko na madugu na madada, si ndio?
Yes.
Uliwaacha ama una feel aje kwamba utakuta watu wengine wageni?
Kwa wageni lazima nitawapata, kwa sababu ile miaka ambayo nimekaa pale kuna watoto ambao walizaliwa sasa hii hawanijui na mimi pia siwajui. Ni wanafanya kusikia tu kuna ndugu yake fulani yuko jela, lakini hawanijui na tujaonana na sijaongea nao, lakini sasa hii na uhakika kwa Mwenyezi Mungu watanipokea kwa sababu Wanaelezewa na wazazi wao, wananijua kwamba kuna babangu kama yule babangu mkubwa, yule babangu mdogo, wananijua kwamba naenda leo na wananingoja kwa hamu na gamu wamjue.
Asante. Asante sana.
Yeah.
Nimeshukuru.
Wewe majina?
Majina naitwa Darius Crispus Mwanjeve. Nimeshukuru, nimekuja kumchukua kijana wangu, amenipotea kwa miaka zote 13. Sasa nimeshamuona, nimeshukuru na nimempokea kwa roho safi. Hata hivi hata nyumbani wanangojewa kwa roho safi kabisa, tumemtayarishia kwa kila kitu, tumpokee kwa usalama na maombi kabisa nyumbani.
Unasema alipotea.
Eh?
Kwanza.
Ile kusema
Najua uko na furaha nyingi sasa vile umemwona.
Nimemuona.
Je, utachukua jukumu gani kwa area yenu waweze kukubali kijana wako? Yale makosa alifanya ile family, yale mambo, utachukua jukumu gani kama babake kumuelewesha watu waelewe kwamba kijana sahi ako sawa?
Nitaambia wale ambao tumekaa na wenyewe kwa hii sherehe yake kumpokea jinsi alikuwa amekaa hapa, tutampokea kwa njia mzuri. Alafu jinsi alikuwa amefanya maneno kwa kijiji, atakuwa ameshasamehewa na hao kila familia yote wameshasamehewa.
Asante. Asante sana.
Asante.
Haya, tuongee na mkubwa.
Kwa majina naitwa Ken Otieno, officer in charge Voi Prison. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutujalisha kama idara ya magereza ambaye moto yetu ni kurekebisha na haki. Alikuwa trustee kwa jela. Mtu anaitwa trustee ni mtu ambaye sisi kama gereza tuna matumaini na tukiwa na neno tunaongea nao. Ni watu wazuri wameokoka. And nawashukuru sana kwa sababu miaka 17 mtu kumaliza kwa gereza sio rahisi. Na ukiwaangalia wametoka na afya. Ukiangalia Nyange, Nyange sibebe mkono juu. Si unaona ametoka na afya, anaweza kaa ni kama ametoka Ulaya jamani. Hata ukimwangalia afya yake, anaoga mzuri, anakula mzuri, anavaa mzuri, anapiga meno mzuri. Situpigia wao makofi. Ukiangalia huu mwingine huwezi jua kama ametoka jela. Unaweza fikiria ametoka gym, anafanyaga gym somewhere else na amerudi leo. Kwa hivyo nyinyi maripota mjue sisi jela imekuwa na mabadiliko makubwa. Jela sio pahali pa kupiga watu, jela sio pahali pa kufanyia watu maovu. Jela ni pahali pa kurekebisha wale ambao wameingia hili gereza. Hili gereza la Voi ni foundation yake ni ya maombi, na tukiwa hapa na hawa tuwaite wafungwa, tunawaita wenzetu. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kubwa sana kuona wenzetu wamekutana na mababa zao, wanaenda kukutana na familia zao. Kwa wakati huu tumetengeneza arrangement mbalimbali katika familia zao. Ndio umeona mmoja babake amekuja kumchukua, mwingine tunamsindikiza paka Chonyi, na tuna make sure amefika huko na hizi tools. Hizi tools tumetafuta kwa vile tunajaribu ili wasiwe wanaenda huko nyumbani na wawe idle. Tukawa tumejaribu vile inawezekanavyo kwa sababu wametusaidia. Huyu ndiye amepaka rangi hii jela, ukiangalia kila pahali. And tukawa sisi pia tukiwa tunaona siku ambayo anatoka ni nini tunaweza mpatia raha na hawe ya kwamba asiwe anaenda kukaa. Tukaona tumpatie tools ambazo anaweza anza nayo, ana grade hizo za mwisho za kupaka rangi. Kwa hivyo hata kama kuna mtu kule nje, hata kama kuna mtu hii area ambaye anataka mtu wa kupaka rangi na tunataka kupatia hawa moyo wajue wasiwe idle. Huyu ni mmoja ambaye anaweza pakia mtu rangi kwa njia mzuri, kwa njia ambaye sio shortcut. Hata huko nje kama kuna mtu ambaye anataka mtu wa kuwa kupiga randa and the rest, huyu rafiki yetu ametoka hapa na knowledge ambaye hakuna shortcut. Na nawaomba sana wafadhili wa nje, tafadhali kwa roho wale ambaye roho inaingia kwao, hao wametoka kwa wakati ambaye inafaa na ni wakati ambao wamerekebika. Tuwapatie moyo, tuwapatie kazi, ndio wajue wakikuja jela wanatoka na knowledge mzuri. Nasema Mungu awabariki sana and Mungu awabariki Voi Prison.
Ongea na society ambako wanaenda wao.
Na wale ambao ndio nimesema, wale ambao pahali wanaenda kuwapokea, tumeongea na familia Nyange, tumeongea na familia Kachonyi wamewakaribisha, na ninaongea na hao ya kwamba hawa wamerekebika. Naongea kama mkuu wa gereza hili ambao niko nao tangu niingie hapa, ni watu wangu wa karibu sana na ni watu wazuri, wawapatie moyo, wawapatie nguvu ili wawahubirie hao wengine ambao wako katika hizo area, wajue ya kwamba ni watu wazuri na ni watu ambao wameenda kusaidia hizo. Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndiyo kosa, na wamerekebika kikamilifu. Ndio ikawa sisi kama gereza hili tumewatolea tunzo ya hizi vitu ambaye tumewapea, na tumewapea kwa sababu najua na tumesikilizana nao, watakuwa wanarudi katika hili gereza kuwapatia hawa elimu ambao kitu na jambo ambao wameliona na challenge ambao wanaona kule nje. Nimeongea nao ya kwamba nje pia sio kuzuri, nje pia kuna shida mingi. Hapa hata kama ni njaa tunakula kidogo, huko nje lazima ujitafutie wewe mwenyewe ndio wewe upate chai na wewe ndio upate chakula. Kwa hivyo kuna challenge, lazima afanye kazi. Kwa hivyo watu ambao wanawakaribisha huko nje, wawakaribisha wakijua ni watu wazuri, watulivu na ni watu wanapenda Mwenyezi Mungu.
Asante.
Yes. Panda mbele. Unaona mimi ndio nimefunga mlango. Nyinyi ni wakubwa zaidi sasa. Mungu awabariki sana. Haya, pilot.